James, tumeandika rekodi nyingine tena ya kushuhudia dabi ya Kariakoo, Simba akichukua ushindi tangu 2019 hatujamshuhudia mnyama akipata ushindi kwenye mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Young Africans. Kipi umekiona kimebadilika hasa kwa Simba?
Ilikuwa ni commitment level. Commitment level na namna ambavyo walikuwa kwenye uwezo mzuri wa kutafsiri ule mpango ambao mwalimu aliwapa. Kwanza tukubali tukatae, waliingia kama timu ni ya pili kwenye mchezo. Ukiangalia records, Yanga alikuwa na wakati mzuri kwenye mechi tano zilizopita, wakati Simba alikuwa na mechi ambayo akufanya vizuri ya Raja Casablanca. Kwa hiyo kwa kile kilichokuwa kinatokea, alivyoingia alikuwa anaingia kwa tahadhari kubwa, kuingia na ile confidence, na huwa inatokea siku zote wanapokutana watu ambao ni wakubwa, alafu mmoja akaonekana yuko kwenye level nzuri na mwingine akiwa anaonekana anasuasua, kuna kuwa na wanasema msukumo, natafuta Kiswahili kizuri, wa ndani wa nguvu wa kuwafanya wafanye vile, kwa sababu wakiangalia wote ni A-list player, wanacheza A-list team kwa zone inawezekana East African Central, ukizingatia ni timu pekee zinazotoka ukanda huu ambazo ziko robo finali ya CAF Champions League na CAF Confederation Cup. Kwa kulikuwa na internal motivation hiyo kwa wachezaji wa Simba kwenye mechi, wakapush kwa kiwango kikubwa. Nidhamu yao ilikuwa nzuri kwa nafasi walizotengeneza na kuzitumia.
Sawa. Mapema kipindi cha kwanza Enoki Inonga anaingia kambani kwa mpira wa kona, anaweka kichwa. Wakati ambapo mpo kwenye matangazo, kwanza ulitegemea
Na kwa kuwa ilikuwa ni kona, tunasema kwenye football moja kati ya sehemu ambazo nafasi nyingi za kufunga zinatengenezwa ni kwenye set piece. Ukiacha set piece ni nafasi ya pili, ya kwanza ni crossbar. Sasa ilishaanza kama set piece kwa Saido kumpasia Kapombe. Ilivyopigwa cross ilikuwa ndio nyakati ambazo nafasi nyingi za magoli zinatengenezwa. So ikienda kuingia pale ile in swing, una expect muda wowote makosa akitokea itatokea. Na kweli ukimwangalia Lomalisa akukaba nafasi, alifumba macho, Enoki akaja akapiga mpira pale free header kabisa, amenod akaweka kwenye net. Kwa hiyo lilikuwa ni goli ambalo lilikuwa lina makosa ya kiulinzi, kwa sababu nimemwona Lomalisa pale, yes, kwenye 6 kwa 8 yake alikuwa anatakiwa kufanya vile, lakini wako wapi wengine? Nani alimmark Kapombe? Na unajua ni mzuri kwenye kupiga cross, mtu ambaye kabla ya mchezo huo alikuwa ametengeneza nafasi tano za magoli na zote ni cross. Nani alikuwepo kwenda kuanticipate ile short pass ambayo ilipigwa na Saido? Hakukuwa. Kwa hiyo unaona kulikuwa na collective mistake na ikapelekea wao kupata goli la kwanza ambalo linakupa nafasi ya kuamini kwamba sio kitu cha bahati mbaya, kwa sababu aliyepiga cross ni mtu ambaye huwa anatengeneza nafasi za kufunga siku zote.
Goli la pili kutoka kwa Kibu Denis Prosper, unapenda kumuita Dancing Rasta, nyota wa zamani wa Purple Nation. Yote nimechukua kwako haya. Wakati ambapo movement inaanza kwenda kufunga, binafsi nilitarajia Kibu Denis atafungua macho, atoe mpira, watu wengine waweke kambani, lakini amefanya maamuzi ya kuweka moja kwa moja. Ile wakati ambapo inaanza kutengenezwa, uliona na ulikuwa unawaza nini wakati ambapo Kibu Denis ana mpira mguuni?
Kwanza ilikuwa ni faida ya pressing. Tunarudi kule kule kwenye nidhamu ya mchezo. Walikuwa wakiwa na mpira unawaona wanatengeneza mianya mikubwa kujaribu kukimbia kwenye nafasi kwa ataki Yanga, lakini bila mpira walikuwa wanakuja kama mbwa mwitu kwenye kutafuta mtu ambaye alikuwa ana mpira. Na mwanga mkubwa wa hilo swala kwa upande wa Yanga alikuwa ni Khalid Aucho. Sikumbuki vizuri nani alinyang'anywa ule mpira, kwa sababu Yanga ndo alikuwa in position. Kama sio Khalid basi ni Bakari, sijui, inawezekana nikaenda kufanya kurudia nitajua. Sasa ilikuja ikatokea situation ya 4 against 2. Inahitaji mtu mwenye guts, mtu ambaye ana confidence siku zote, mara nyingi amekuwa akifunga, na ukizingatia alikuwa anatoka wide na alikuwa hayuko kwenye clear chance ya kufunga. Huku alikuwepo Chama, alikuwepo Baleke, mbele alikuwepo Dickson Job anakimbia kwenda ku rescue situation pamoja na Lomalisa nadhani. Alichokifanya ni kutulia na kuamua kupiga, akichukua riski kwenye wakati ambao unadhani kuna nyota ambaye labda amekuwa na kismart cha kufunga sana, yuko kule. Kuna mtu ambaye ana composure kubwa kuliko wachezaji wote ambao walianza kwenye huo mchezo, Clatous Chama alikuwepo pale, yeye akaamua kupiga. Kwa hiyo ni riski ambayo aliichukua, na siku zote wanasema ukiwa na nia njia inakuja, na ndio kilichotokea. Amefunga goli ambalo lilienda kubadilisha kila kitu. So from zero to hero tunasema ya kwenye lugha ya wenzetu ambayo tunakopa, tunajitahidi kuizungumza kama hivyo. Na kabla ya pale mimi namsifu Kibu, kuna kitu alikifanya pia, wakawa wanaongoza moja Yanga.
Hivyo hivyo goli, mpira umepigwa na Chama ametengeneza chance, Baleke amepiga, umeenda kugonga chuma, umerudi. Yanga wakawa na faida kwenye kuattack kwa counter, yeye akafanya madhambi kwa kumvuta mtu na akapewa kadi ya njano. Hile ndio sisi huku ambao tuko huku nje huwa hatuoni, lakini Robert na mwenzake Mgunda ndio kile ambacho wanampendea Kibu kwamba with ball na without ball. Without ball yuko tayari ku take risk kwenye yale maeneo. Unajua mtu anaweza akasema kwa nini unacheza rafu huku wakati tuko kwetu? Hapana, mpira mirefu alikuwepo Morocco huku, alikuwepo Musonda, alikuwepo Mayele, alikuwepo Shua, walikuwa wengi, walikuwa wanaweza kwenda kuataka. Lakini akaona siwezi kupata mpira, akacheza madhambi. Yellow card, lakini timu yote imerudi nyuma na umeiokoa timu isifanyaje, isipate shambulizi la kustukiza na kuruhusu goli. Kwa hiyo kwangu alicheza vizuri Kibu, amefanya kitu kizuri kwenye mchezo, amefunga bao ambalo lita boost up confidence yake, na sidhani kama ile haiwezi kuwa salamu kwa mabosi wa Simba, kwa sababu huu ni mwaka wake wa pili na obvious basi mkataba utakuja, kwa sababu tayari sio kwa mechi moja, lakini mchezaji ambaye ni kipenzi cha mbinu. Yaani unajua, sio kuna wachezaji vipenzi vya mashabiki, lakini kuna mchezaji ambaye ni kipenzi cha mbinu. Kuna wakati alikuwaga Ditram Nchimbi, unakumbuka? Mashabiki wote wanaweza wasimtake, lakini yeye mwalimu akaenda naye. Yanga pale yuko Jesus Ducapel Moloko, Tuisila Kisinda. Watu wote ukiwaambia Yanga pangeni line up, watakupangia watu tofauti na hao. Sasa wale ni vipenzi vya mbinu na sio wapenzi wa mashabiki. So Kibu kwa Simba na yeye ni hivyo hivyo, yeye ni kipenzi cha mbinu za walimu na sio kipenzi cha mashabiki. So ukifanya vitu kama vile watarudi, kwa sababu mashabiki wao yao ni mawili tu, kushangilia na kuzomea. Ukifanya vibaya watakubuu, ukifunga wanasahau, unajiuliza ndio hawa au ni wengine. Yeah.
Young Africans tuna muda kidogo hatujashuhudia Young Africans ambayo imekuwa unga namna hii. Tukiri mpango kazi wao haukuwa mzuri,
Hapana, Yanga Afrika mimi sijaona kama walikuwa unga.
hawakuwa unga
Ya, tofauti ilikuwa ni kwenye matumizi ya nafasi. Yanga wampata nafasi. Wampata nafasi sio moja sio mbili, lakini wamsifu bwana mdogo Ali Salim, alifanya kazi yake vizuri. Lakini kuna wakati kuna chance aliikosa Mayele, umeiona ile chance? Tena ni chance clear kuliko chance ambayo let's say amefunga Kibu, kwa sababu Kibu ilitakiwa achukue mpira akimbie kwenye nafasi kubwa afu apige shuti kutokea huko. Lakini Mayele yuko ndani, amepasiwa mpira, amepiga voli, mpira umeenda nje. Ile ni chance. Umeiona chance ambayo Bangala alikuwa anaweka kichwa na Dickson Job akaweka mguu. Ilikuwa ni clear chance kwa sababu goli lilikuwa tupu na golikipa alishapotea. Mpira umehamishwa nguzo ya kwanza, umeletwa nguzo ya pili. Kwa hiyo issue ilikuwa ni kwenye matumizi ya nafasi. Sio kwamba Simba hawakukosa nafasi, walitengeneza chance na Baleke amepoteza one against one, mbili zimepotea. Kwa hiyo kwenye hizo nyakati ambazo zile za bahati mbaya za Simba zilikataa na zile za bahati nzuri zikakubali, kwa Yanga zote zilikuwa bahati mbaya, kwa sababu Mayele ameshoot mipira karibia mitatu ambayo ilikuwa ni nguvu, imemsumbua goalkeeper, ana save inaenda pale rebound, hakuna mtu. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba walikuwa unga, na wametengeneza chances zaidi ya tatu, lakini wakashindwa kuzitumia. Kwa hiyo kwa Simba walikuwa na hiyo hali na walikuwa na hiyo discipline ya ku capitalize kwenye chances walizozipata, lakini kwa Yanga ilikuwa bahati mbaya. Sidhani kama wamewahi kuondoka bila kufunga goli kwenye msimu huu mechi ya 26.
mechi nyingi tangu msimu uliopita ukianza kuangalia.
Sina kumbukumbu hiyo. Si ndio mechi ambayo wameondoka bila kufunga goli, yani wanaiachia timu pinzani na clean sheet. Kwa hiyo ilikuwa ni bahati mbaya, siku mbaya kazini. Walikuja second half wakaikamata mechi, lakini Simba walikuwa compact, wakalinda kile walichokuwa wanakipata. Kwa hiyo huwa vinatokea vitu kama hivi, unawezekana ukawa mbabe kwa muda mrefu, siku ikaja tu mambo yakakataa.
Tuje kwenye mpango kazi wa Young Africans tangu mechi inaanza kipindi cha kwanza, Stephen Azizi anatokea mbao ndefu. Tulimuona Khalid Aucho ambaye alikuwa anahangaika sana kipindi cha kwanza. Tukiri ama kuna chochote cha kuongeza hapo? Mpango kazi wa Young Africans haukuwa mzuri.
Hapana, unamsifu Robertinho. Alijua strengths ya Yanga, akajua ni wapi niende nikawafanya. Sijasikiliza interview yote, lakini nimesikia akiwa press wakati nimerudi kwenye Obivan akimzungumzia Khalid Aucho, na pale ndipo akili ya Yanga ilivyokuwepo na yeye alipofanikiwa. Peleka pressing, nguvu kubwa, mfanye asiwe comfortable na mpira, kwa sababu yeye ndio ana uwezo wa kupiga pasi ndefu, yeye ndio ana uwezo wa communicate vizuri na wenzake ambao wako kwenye attacking zone. Kwa hiyo mwalimu wa Simba aliwasoma akajua ni nini ambacho nicho. Nabi akawa anatafuta plan B, na plan B ilikuwa ni nini? Tumtoe Shua aingie Aziz. Na kweli uliona second half Ndio maana nakwambia mambo yaligoma tu, kwa sababu Yanga nimekauntia tatu za Mayele, lakini unaona kuna nafasi ya Aziz Ki, una nafasi ya Morrison ile ambayo golikipa alicheza, unamsifu golikipa. Kwa hiyo kipindi cha pili akaja akapunguza mzigo mzito kwa Azizi, akamuingia kwa Aucho, akamuingiza Aziz Ki. Na kweli timu ikawa inaenda, lakini kwenye kuconvert zile chance execution yao haikuwa nzuri, na huwa yanatokea kwenye football. Mambo yameishia hivyo, wameshindwa kupata goli, lakini sio kwamba ni mechi ambayo ukiona 2-2 basi Yanga walikuwa na wakati mbovu kabisa. Hapana, walicheza waka create chances zao zikashindikana. Kuna wakati waliikamata mechi kama wakati ambao Simba waliikamata mechi na wakatumia nafasi zao.
Sawa, tumalize James. Hii ni miongoni mwa dabi bora ambazo umewahi kuzitangaza.
Yes, inaingia kuwa miongoni mwa dabi bora ambazo nimezitangaza, kwa maana ya kwamba timu ambayo labda tungesema kuna 50 kwa 50, kuna 100%, basi Yanga ungewapa 52 kabla ya mchezo, au angeweza kufika hata 55 kutokana na situation kwamba Simba wanaenda wanamkosa golikipa wao namba 1, wanamchagua golikipa namba 3 aingie kwenye mechi, lakini wanaenda wanamkosa labda midfield ambaye amecheza mechi nyingi na anaaminika kwamba ni bora, wanaenda kumchukua mchezaji ambaye hachezi mechi nyingi sana, Erasto Nyoni anaenda kuchukua nafasi ya Kanuti. Unaangalia unahisi kwamba yes, hapa Yanga kwa kuwa wana wachezaji wao ambao regular player wote wapo, unaamini kabisa hii mechi inaweza ikawa yao, lakini ndio tunarudi pale pale, hii ni football na ndio maana ni mchezo ambao unapendwa na billions of people kwenye ulimwengu, kwa sababu yani kuna vitu vingi ambavyo uvitarajii unakutana navyo. So hiki kinachopelekea mchezo wa soka uwe pendwa, na hiki ndio kinachochochea mechi kama hizi ziwe na mvuto tena, kwa sababu Young Africa usitegemee kwamba mechi inayofuata watapokuja kucheza na Simba watakuwa na confidence kubwa sana, watakuwa wanatumia hii kama funzo. Ni muda mrefu hawajafungwa na Simba toka walivyofungwa Kigoma. Though kulikuwa na mechi nyingi za sare, lakini wao ndio walikuwa wanaongoza kwa kushinda sana, hususan mtu kama Nabi. Hii ni mechi yake ya pili anapoteza na Simba katika mechi takriban 8. Hii imeenda kuwa ni mechi ya 9. Kwa hiyo anapoteza mechi mbili tu. Atapokuja tena itakuwa ni tofauti. So hatujui itakuwa ni finali ya FA ya Azam Sports Federation, hatujui itakuwa ni mechi labda ya ngao ya jamii, au tutasubiri tena first leg ya msimu wa 2023 2024.
James, nikushukuru sana kwa wakati wako. Hakika nimeridhika. Hii hapa Echo. Jimmy Tiger ametokana na nini?
Jimmy Tiger, mimi wakati nacheza niko mdogo na nasoma, nilikuwa na cheza mpira, na kwenye kucheza mpira eneo ambalo nilikuwa napendelea ni kucheza kiungo wa chini. Wakati nakuwa niliwahi kumshuhudia mchezaji mmoja anaitwa Bastian Schweinsteiger. Wakati anaanza soka alikuwa anacheza winga, akahamishwa kutoka kwenye wing akaja akaletwa shimo la chini, na bahati nzuri wakati anaenda maji ya jioni akahamia timu ambayo mimi naipenda, Manchester United. Kwenye kukua mimi shule nini nilosoma nao wana hilo nilikawa kama jina langu la kunitania kwa sababu ya mapenzi yangu mimi kwa Bastian. Kwa hiyo hata AKA yangu ikaja ikawa inahusika ya Jim, mimi naitwa James, lakini shule na nini watu wakaona bana Jimmy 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 ya hivyo vikawa vinaenda, na sasa hivi imekuwa vikubwa, labda kwa sababu ya hizo, kuna watu wengine wanaitwa Jimmy labda wanafanya ninachokifanya kama Beglin vile, mtu anatokea tu hivyo.
James tukakata kwa Jimmy Tiger.
So na mimi nikawa nakubali kwa sababu wanasema kinachosemwa na watu wengi ndio basi ndio neema yenyewe. Kwa hiyo hiyo ikaja ili kuliweka sawa. Kwa hivyo siwezi kutumia lile Schweinsteiger, sio mpanda nguruwe, nikaweka ile Tiger ya mwisho ambayo inapatikana kwenye jina lake, nikaweka hata Instagram page yangu kabla sijaibadilisha zamani, mimi ilikuwa ina hilo jina, ilikuwa inatumia hilo jina kwa sababu mimi mitandao ni mtu ambaye napenda naona, lakini sio mtu wa kufuatilia sana. So baadaye watu wakasema kuna watu wanakufuatilia, so tumia jina lako ambalo lipo kwenye vyeti vya kuzaliwa, ndio nikabadilisha hilo jina.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa, bila shaka bwana kazi hana.
Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow.